Na mtazamaji, wavuvi na wakazi wa eneo bunge la Budalangi wanaoishi karibu na fuo za ziwa Victoria wanahofia afya yao kutokana na utumizi wa maji chafu kutoka ziwa Victoria. Wanasema kwamba wamekuwa hatarini tangu maji ziwani kuanza kuchafuka. Sehemu ya ziwa hilo inayotumiwa kama ufugaji wa samaki vidimbwini imebadilika rangi na kuwa hudhurungi na hata kutoa harufu mbaya. Jane Cherotich anaarifu zaidi.
Wakazi hawa wana wasiwasi wa kuathirika kiafya kutokana na uchafu wa maji wanayotumia ambayo hutoka Ziwa Victoria. Wamesema kuwa tatizo hilo limekuwepo tangu mwezi Agosti, huku maji yaliyoko karibu na fuo ambapo kuna ufugaji wa samaki vidimbwini katika ziwa hilo yakianza kuwa na rangi ya hudhurungi. Hali katika fuo za Rudacho, Mulukoba na Marenga inazidi kuwa mbaya.
Maji ukichota kwenda kupikia inageuka kuwa green, inatoa povu na ile povu ni green. Ukienda kuoga inawasha mwili wote, tunajikuna.
Wakazi wa maeneo haya wanasema kuwa huenda hali hii inasababishwa na kemikali zinazotumika kutengeneza vyakula vya samaki wa vidimbwini.
Tangu nizaliwe nimelelewa hapa, nimekulia hapa, lakini shida yetu imeanza mwezi wa 8, ikiwa wafugaji wa samaki wameleta hapa fish cage, wakaanza kuweka ile chakula yao, hiyo imeleta shida na kwa maji sana.
Fish cage inaleta hii shida kwa sababu chakula yenye ambao wanapatia samaki za fish cage, hizo chakula huwa wanachanganya na dawa ya kulinda hizo samaki, na hiyo dawa na hiyo chakula ndio inasababisha hii maji kugeuka. Maji inakuwa kama chai ya strungi.
Maji haya kwa muda yamekuwa yanategemewa na wakazi hawa kwa matumizi mbalimbali, ila sasa mabadiliko ya maji hayo yameibua wasiwasi.
Hata ikilala kwa mtungi inanuka, inakaa kama mrenda. Sasa tunaomba usaidizi, sisi hatuna mbele wala nyuma.
Kwanza lazima waende wapime, wajue kama shida ni fish cage zitolewe, kama shida si fish cage zibaki, lakini tutafute suluhisho ni nini.
Hali hii imewalazimu wavuvi na wakazi wa ufuo wa Rudacho kuandaa kikao na maafisa wa afya, wakiafikiana kuwa maji hayo yafanyiwe vipimo ili kubaini usalama wake.
Yaani ni tishio, hatujui watu wa Bulemia wote wametumia hii maji kwa miezi 3 na imekuwa imegeuka hivi. Hatujui kama kwa miili yao iko na shida tayari ya magonjwa inawakula, maana hawajaenda kwa daktari wakapimwa wakajua ni wako namna gani kiafya.
Wakazi hao wanataka vidimbwi vya samaki ndani ya ziwa kuondolewa iwapo itabainika kuwa mabadiliko hayo kwenye maji yanatokana na kemikali zinazopatikana katika vyakula vya samaki.
Na vile tuliona hii mambo ikianza, ilianza na fish pond kuchimbwa nje na samaki isihifadhiwe nje ya ziwa, sio ndani. Lakini tumeona wale matajiri wameweka hapa fish cage ndani ya maji, imetuharibu. Sio wakaaji wa hapa tena, wanakuja wanatoa samaki zao wanaenda nazo.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.